Katika siku ya leo kuweza kuwakaribisha kwa wale wote ambao wamefika katika shule yetu, na muda huu basi wakwe wameshaweza kufika katika ukumbi wetu. Hivyo ni busara na heshima pia familia ya James tukapata kuinuka wote na mwisho wa siku kwenda kwa laki ama kuwapokea wakwe zetu tuweze kuingia nao ukumbini. Ya kutosha kwao na vigelegele tafadhali.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali.
Wachaga vigelegele kwa mara nyingine.
Ainuliwa Mungu wangu juu.
Wote wenye mapenzi ya dhati na James Minja, naomba tupate kuinuka twende kumlaki ama kumpokea. Wote twende kumpokea sasa James Minja. Wachaga vigelegele tafadhali.
Wamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu. Unatawala
Wachaga mpo.
makuu umeyatenda, hakika tumeona.
Simuona DJ. Basi naomba nichukue nafasi hii kwa ajili ya utambulisho mfupi, lakini kabla ya utambulisho huo tunaomba tusimame angalau kwa dakika moja tuweze kumkumbuka mama mlezi Lilian Athman Minja ambaye ametangulia mbele za haki, naamini yuko mahali salama. Tunaomba tusimame tafadhali.
Amen. Asante. Habari za jioni. Sasa nimepewa kazi ya kutambulisha. Naomba sijui wametambulisha wote au umebakiza nani na nani? Okay. Atakayerudiwa kwa mara ya pili itakuwa ni bahati yake.
Kutufungulia champagne yetu aweze kusogea hapo mbele, zoezi zima la champagne lipate kuhusika. Studio.
J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi. Voici les belles
Piga makofi ya kutosha kwake. Wakati huu basi tunaenda kushiriki katika zoezi la cheers. 1, 2. Mbona haraka hivyo? 1, 2, 3. Cheers. Wote tuje kugonga cheers basi hapa na Mr. Minja. Wote tuje mbele kugonga cheers, kutakiana heri na baraka zaidi katika huu mwaka 2019. Kitu ambacho hujui, huyu ni mwenyekiti wa vikoba hapa Chang'ombe. Kama ulikuwa ulijui ndo nakufahamisha. Anaga shida ndogo ndogo. Karibu sana.
Asante sana MC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe mahali hapa. Kwenye nyumba yako ule wanasheria, ile taaluma unaiacha pale mlangoni, unaingia kama mume ambaye utakuwepo kumuonyesha mke wako mapenzi, kwa sababu tukianza kuanalyze ndoa kwa misingi ya sheria hatufiki popote. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo ndivyo sisi wanawake ambavyo huwa tunaviangalia sana. Ukithamini, ukitambua kile ninachokifanya na ukaongezea juhudi katika kile ninachokifanya, hata kama kosa limekuwa ni kubwa gani, lakini ile appreciation ambayo unaonyesha, sisi ni rahisi sana kusahau.
Lakini pia kama uliwahi kumkopa James na hujawahi kumlipa, maliza deni lake hapa hapa. Sasa ndugu zangu, lakini pia ukiona mzee JJ umeishi naye vizuri kwa heshima na taadhima, unaweza ukaweka na mwisho wa siku unakuja unampa mkono, unaenda zako. Naomba mnipigie makofi ya kutosha. Siku zote shuleni tukiwa tunasoma tunaonyeshwa na mifano jamani. Uongo uongo. Nawakumbusha kwamba huu ulikuwa ni mfano tu ndugu zangu. Ulikuwa ni mfano, kwa hiyo naomba utaratibu upate kufuata.
Mzee JJ umeniangusha. Samani sana studio. Samani sana studio. Mzee JJ umeniangusha bwana. Unafanya vitu namna gani? Mimi sijaona. Sijaona. Hebu mzawadie kijana tuone. Naomba urudie tafadhali kwa hisani yako. Asante, nashukuru sana. Kwa heshima na taadhima, ule muda ambao tulikuwa tunausubiria sasa umefika. Tunakuomba Mr. James, tafadhali zunguka ukumbi mzima. Mtafute yule ambaye chaguo lako, yule ambaye yupo katika sakafu ya moyo wako. Mpatie na miwani avae. Amtafute vizuri, mpatie miwani aone.